Habari ndugu zangu wapendwa, jina langu naitwa Dr. Omari kutoka Urambo, Tabora. Nipo kwenye mti huu. Mti huu ukiuangalia, ukiukata hivi unatoka damu. Nadhani watu wengi wanaujua na ni maarufu sana huu mti. Mimi shida yangu kubwa kabisa ni magome ya aina mbili, lakini yawe tofauti tofauti. Na gome ambalo la kwanza ndio limejifunua kama hilo, na gome namna ya pili ambayo na shida nalo ni gome ambalo limejifunika namna hii. Sawa, hivyo vyote na shida navyo mimi, lakini nafungasha vitu viwili tofauti, yani vifurushi viwili tofauti, gome lililojifunua na gome lililojifunika. Gome lililojifunika nataka kutumia kama kinga. Yani ukishasikia kinga ya radi, kinga ya damu, hili limti. Yani mtu ukimtengenezea kinga ya hii iliyojifunika, akikugusa tu kwa ubaya, ubaya unarudi mara 10 yake. Cha moto anakiona, anakutupia wewe uchawi wa kukuangamiza, uchawi unamrudia yeye mwenyewe. Huu ni mti hatari sana kwenye kinga. Yaani katika mti ambao ukiutumia kwenye kinga ni hatari sana ni huu. Hata wewe mwenyewe unaweza kukupa tu jinsi ya kuutengeneza huu mti. Kwanza huu mti mida ya kutoa, ya kukata magome, inatakiwa mida icheze kwenye saa 6 ya mchana, saa 7, saa 5, isizidi hapo. Yaani hata saa 7 isifike, yani kama saa 7 kasoro hivi isicheze, yani isizidi masaa hayo. Hiyo dawa ndio inatengenezewa masaa hayo. Chukua magome yake, weka magome aina mbili tofauti, kwa sababu kuna watu wengine hawataki kuangamiza, ila kuna watu wengine wanataka kuangamiza. Kuna watu ambao wanalipa ubaya kwa ubaya, kuna watu wengine wanakinga. Ukitaka kulipa ubaya kwa ubaya, chukua gome hili hapa lililojifunika, unafunika mazima hili hapa. Ukitaka kulipa tu, yani wewe ujikinge mwenyewe, chukua gome lile pale lililojifunua. Sawa? Nadhani umeona. Hii ni kinga. Unataka kutengeneza, unatengeneza aina hii moja. Unachukua hili gome la aina yoyote unayotaka wewe, lililojifunika au lililojifunua, unaenda kulizika makaburini siku 7. Unalizika na kita. Sasa wewe mwenyewe kama unataka lile la dini tudani, kisasi kwa kisasi, ili hapa lililojifunika, tumia kitambaa chekundu. Unataka kinga, tumia lile pale, tumia kitambaa cheusi. Lililojifunua, tumia kitambaa cheusi. Kazike vyote siku 7 makaburini. Toa hapo, nenda polini, kazike siku 7. Toka hapo, nenda njia panda, kazike siku 7. Kote nuiza. Nenda jalalani, kazike siku 7. Nenda pembezoni mwa kati ya bahari au mto, kati ya hivyo vitu ambavyo vinakuzunguka wewe, kazike siku 7. Nenda chooni kwako, kiwe choo cha ndani, choo cha nje, kaweke siku 7, kaning'inize siku 7. Toka hapo, hii dawa kaiunguze. Ukishaiunguza hii dawa, jichanje kwenye mwili wako, weka kinga. Kama una nyumba yako, weka, chimbia, funga vifurushi vidogo vidogo, fungia, chimbia kwenye nyumba yako. Kama una shamba lako, kachimbie. Mtu anachokoza shamba lako pale pale anadondoka. Kama mtu anataka kukuibia mazao yako, unataka vitu vyake vyote virudi kwako, tumia hii dawa. Yaani ina maana inapiga. Kama unataka vitu virudi, tumia hii hapa iliyojifunika. Kama unataka vitu visirudi lakini asichukue chochote, tumia ile iliyojifunua. Maana hiyo yenyewe inatibu na haizuru chochote, ila hii yenyewe inapiga na kuangamiza. Hii ni kinga moja hatari. Kama mtu anataka kukuangamiza wewe, kukuua, itamrudishia hicho hicho kilichotaka kutokea kwa mwenzio na kwake kitamtokea hivyo hivyo. Hii ni kinga ambaye kama wewe unataka kujikinga mwili wako, tumia hii dawa. Mimi naitwa Dr. Omari kutoka Urambo, Tabora, niko polini kuwapa elimu na pia kuchukua dawa kwa ajili ya kuwatengenezea watu wangu ambao wako nje ya nchi, wako Ulaya, Marekani, Omani, Kenya, Uganda, Burundi. Na watu wangu kwa ajili ya kutengeneza hizo dawa ambazo huko kwao pia hakuna. Ila wewe kama hizi dawa zipo, si lazima unitafute, una uwezo kuingia polini ikakusaidia wewe mwenyewe. Kunipata kwangu mimi, bonyeza alama jumlisha, hiyo ni WhatsApp, bonyeza alama jumlisha 255 750 950 609. Na hata ukitaka kunipigia kawaida, hii namba yangu inapatikana masaa 24 nikiwa niko polini, ukiona sijapokea simu yako au sijajibu, ujue nipo Kwenye kazi za watu. Asanteni sana, karibuni wote.